Hundreds of residents from Nyanjoro area in Lanet have now been displaced from their homes following several floodings that have been happening within the area.
Jioni nilikuwa kazini. Sasa mimi hata ni rafiki mwingine wangu aliniita akaniambia maji imeingia. Sasa mimi nikafunga nikakuja. Kukuja nikapata maji ndio inaingia kwa gate. Ingine inaingilia huku hivi na mpaka nyuma kulikuwa maji. Sasa mimi nikaamua kuenda kwa kuku kuzihamisha, zingine niweke juu ndio zisikufe. Alafu baadaye ndio nikaenda kutafuta kwa kulala.
Zimekuwa wasted hapa. Our residential places are vacated. Our homes are vacated. So mwenye alikuwa ameweka pesa zake hapo atafanya nini? This is a big problem. Kuna watu wagonjwa wamegonjeka huku. Watu wako na pressure, sukari na mambo ya arthritis.
I retired in 2015 and I put all my retirement benefits here. I spent about 5 million shillings to construct these houses. But from 2021, I've faced so many problems. Tenants come, they leave. Now, for example, this year, they have left about 3 times. People come and then they pass the story. Usiingie kwa hiyo ploti, maji yanaingia. Sasa mtu akisikia maji yanaingia, anatoroka. People come and then they pass the story. Usiingie kwa hiyo ploti, maji yanaingia. Sasa mtu akisikia maji yanaingia, anatoroka. And hasara ya kitu 800,000.
Mimi ni tenant wa hizi nyumba. Sasa kukinyesha unakutanga maji imeingia kwa ploti, unakuta imeingia na imechanganyika na sewage. Unakuta hata wewe mwenyewe ukae huwezi lala na amani. Juu usiku ukilala unaweza amka saa yoyote ukute nyumba imejaa maji. Hata saa hizi tumetoka kutafuta nyumba juu huwezi kaa hapa na uko na mtoto mdogo.
Hasara juu unaona nilitoka Nairobi nikakuja huku. Sasa hii ilikuwa retirement house. Sasa hata naona hapa sitaishi. Juu sasa nikiendelea kuzeeka nitawezana na hii maji. Kama ni kuku kuna wakati zinakufa. Vifaranga kuna wakati zilikufa zote. Sasa unaona hata ni hasara.
Mbeleni nilikuwa napata pesa vizuri, lakini sasa sipati. Sipati. Watu wanakuja, wanaenda. Watu wanakuja, wanaenda. Mtu anakaa mwezi moja, miezi mbili, sasa wanaenda. Sasa my income na sina income ingine. All my income nilikuwa nategemea hizi nyumba.
Hundreds of millions zimekuwa wasted hapa. Our residential places are vacated. Our homes are vacated. So mwenye alikuwa ameweka pesa zake hapo atafanya nini? So kuna shida totally. And we don't see the reason why a drainage that can cost so little isifanywe vizuri and we save the residents and that big economical loss. Tumekuwa tukifanya na follow up na KeNHA. Tumeenda ofisi ya KeNHA about 5 times. If you need records, we have them. We have been doing it. They were supposed to give us a feedback through our administration office. They have not done that to date. It's about 1 month now. Sasa tumeingia msimu mwingine wa hii mambo ya floods kwa sababu kuna mvua hii tunasema iko. Every time mvua ikinyesha hapa, hata si lazima inyeshe hapa. Ikinyesha uphill, maji inakuja hapa inapata watu wamelala kwa sababu kwao hakukunyesha siku hiyo. So kuna risk kubwa sana. Disaster management should be done and in preparation for a disaster that can come, na tumeona the evidence tayari imekuja.